Nous avons discuté et nous avons préparé à travailler les erreurs qu'on a fait contre le match de derby de Simba. Je sais que ça ne va pas être facile. On va aborder ces matchs avec beaucoup de détermination et beaucoup d'humilité et faire tout le maximum pour gagner cette coupe. Mais loin de croire que parce qu'on a gagné Simba, que ça va être facile ou que ça va. Il n'y a rien qui est facile. C'est toujours une grande équipe Simba et il va y avoir une grande, grande réaction qu'ils vont avoir. Mais nous aussi, nous sommes vraiment déterminés à gagner cette coupe, à gagner ce trophée-là. C'est pour ça que le travail continue, continue avec beaucoup de sérieux, beaucoup d'humilité, de détermination et de confiance.
Okay, merci. Anasema sio ni finali, kwanza ni finali. Hakunaga finali ambayo ni nyepesi, finali zote huwa zinakuwa ngumu. Na kwa jinsi wamejiandaa, kama Yanga imejiandaa, ni kwenda kupambana. Sababu anajua ni game ngumu ambayo itakuwa na revenge, na tumejipanga tayari kutokana na hiyo revenge ambayo itakuwepo. So finali kama mnavyojua, sawa? Sio kama sababu alifungwa kwenye ligi, so ina maana ligi mechi itakuwa nyepesi, itakuwa ni mechi ngumu, lakini kwa jinsi Yanga inajiandaa na determination ambayo Yanga inayo, sawa? So ina maana lazima tuchukue hiyo kombe, sababu akili yote kufocus kwenye hiyo kombe. So cha kujua sio finali nyepesi kama mnavyofikiria ama kama watu wanavyofikiria. Finali inabaki tu kwa finali, na pia anaheshimu mpinzani wake, sababu ni mechi, lazima umheshimu ambao utakutana naye. Ila kwa swala ya kombe lazima tutachukua kombe kutokana na jinsi tumejiandaa.
Thank you, coach, and I wish you all the best.
Coach,
Yes.
naomba tu swali moja.
Yes.
Mwalimu, Haruna ameagwa leo kutumikia Yanga, na kwa mujibu wake na kwa mujibu wa Kaseke ambaye ni roommate wake ni kwamba Haruna hajastaafu, bado ana muda wa kucheza soka. Labda ni kitu gani ambacho kimemfanya aondoke Yanga? Haipo kwenye mipango yako au ni
Sawa. Hiyo sio swali mwafaka, swali lako. Hiyo sio swali lako. No, on termine ça, la question n'est pas.
Okay. Sorry. Okay. Thank you.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji wa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design pamoja na video production maalum kwa vijana wanaomaliza kidato cha 4 na cha 6 mwaka huu. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.